Shule za hadhi ya kaunti ndogo ambazo mara nyingi matokeo ya KCSE yanapotangazwa hupuuzwa kutokana na ukosefu wa miundo msingi na pia kupokea wanafunzi walioandikisha alama za chini kwenye mtihani wa KCPE zimeanza kubadilisha dhana hii. Kwa miaka michache iliyopita, shule za aina hiyo zimenakili idadi kubwa ya wanafunzi wanaopata alama ya kujiunga na vyuo vikuu ya C+ kwenda juu. Mfano bora ni shule ya upili ya Shamberere, kaunti ya Kakamega, ambapo karibu nusu ya jumla ya watahiniwa wote wa mtihani wa KCSE wa mwaka 2024 walipata alama za kujiunga na vyuo vikuu. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Kwa kipindi cha miaka chache iliyopita, shule za hadhi ya kaunti ndogo ambazo kwa kawaida ni shule za kutwa na chache tu za bweni zimeonyesha mabadiliko makubwa ya kunakili idadi kubwa ya wanafunzi wanaopata alama za kujiunga na vyuo vikuu, yani C chanya kwenda juu.
Here root 3, and what we exactly do, we
Kila mwaka shule hizi hupokea idadi kubwa ya wanafunzi, wengi wao wakiwa wamejiunga wakiwa na alama za chini kabisa kwenye mtihani wa KCPE, lakini bado wanafanikiwa kuonyesha matokeo ya kuvutia ya kitaaluma. Upande mwingine, shule za hadhi ya kitaifa hupokea wanafunzi waliofaulu zaidi kwenye mtihani wa KCPE. Wanapata walimu bora, kunufaika na rasilimali nyingi zaidi na muundo msingi ulioimarika, nyingi zikiwa shule za bweni, hali inayowaweka katika nafasi nzuri ya kufanikiwa kwenye mtihani wa kitaifa. Mfano bora ni shule ya upili ya Shamberere, shule ya hadhi ya kaunti ndogo iliyoko eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Karibu nusu ya jumla ya watahiniwa 106 wa KCSE mwaka wa 2024 walifanikiwa kupata alama ya kujiunga na vyuo vikuu, wakionyesha mafanikio makubwa ya kitaaluma, namna alivyoeleza mwalimu mkuu Laban Sikolia.
We improved from a mean score of 4.7 to 6.179. And so I want to say the boys worked so hard, they were disciplined.
I was able to attain a B plus in this school, and I really thank God for that.
Kando na ufadhili wa serikali, ni shule inayotegemea pia ufadhili kutoka kwa kiwanda cha kusaga miwa kilicho karibu cha West Kenya.
The best investment that governance can make is in the education of the citizenry. Here in West Kenya, what we believe is in education. We support very many education programs. 75% of our corporate social responsibility budget goes towards sponsorship of students, and more so the needy, bright students.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na pongezi sana kwa shule.